Coming up with the Prophet Embassy Church of All Nations.
There is a man I love. His name is Mordecai. He woke up one day and went to Esther. He told him, Esther, there is a plan for all of us to be killed. But now, you don't know why God has put you in this position. But if you don't help us, someday our God will help us. I pray for you today in the name of Jesus. Some people may not help you, but someday your God will help you. Nimekuombea siku ya leo. Unchangeable God. Unchangeable God. He is a reliable God. The unchangeable God is a reliable God. Hallelujah. Hallelujah. That was Mordecai today. If you may forget me, our God will not forget us.
Verse 16.
Yes.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Look. Hallelujah. Aha. If you read different version, it says, God has put a tattoo of your picture in his hand. Come on. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter what people talk about you. God has engraved you in the palm of his hand. May God remember your picture today. As the word of God says today, remember you are in the hand of God. Uko mikononi mwa Bwana. Nabii wa Bwana akaamka asubuhi akawaambia Daudi, chagua vitu vitatu: miaka 7 ya njaa, miaka 3 watu wakiwa wanafuatwa na adui, 3 days followed by enemy. All you choose now, 3 days of deadly, deadly plague of Ebola. Daudi akasema afadhali nianguke mikononi mwa Bwana. Mikononi mwa Bwana mna rehema. Siku ya leo ninaokuombea Bwana akukumbuke. Umeandikwa wewe kwa kiganja cha Bwana. Hallelujah. It's a great knowledge to understand that God likes you and you're in the palm of God. You're in the hands of God. In the hand of God you are safe. In the hand of God there is negotiation. In the hand of the enemy is brutal death. Is a brutal, is a dangerous mission. But in the hands of God, God says, I have engraved you in the palm of my hand. For I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you future and hope, says the word of God in Jeremiah 29 verse 11. In verse 10 it says, seek me while I can be found. Hallelujah. Nitafuteni maadamu ninapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Continue to read.
Kuta zako ziko mbele zangu daima.
Hallelujah. Hallelujah. Kuta zako ziko mbele yangu daima. Inamaanisha chochote unapatana nacho kiko mbele yangu daima daima. Kile ambacho utapatana nacho kesho kiko mikononi mwa Bwana. Bwana anakiona na anajua utapita.
Verse 17.
Yes.
Watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibuo nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako.
Hallelujah. Kuna watu wanafanya mtu akuwe ukiwa, hao watu watatoka kwako. Mwaka tunaoingia, yeyote anakufanya ukiwa, Jehova aanze kuondoa. Yeyote anakuchelewesha katika safari yako ya imani, safari yako ya kumwabudu Bwana, safari ya maisha yako, Bwana anasema wataondolewa. Yes.
Verse 18.
Aha.
Inua macho yako ukatazame pande zote.
Inua macho yako ukatazame pande zote.
Hao wote wanajikusanya na kukujia.
Hao wote wamepanga kukupiga wewe.
Kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote kama kwa uzuri, nawe utajifungia hao kama bibi harusi.
Kama niishivyo, asema Bwana, Aha. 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 Aha.
Verse 19.
Yes.
Maana katika habari za mahali pako palipokuwa ukiwa, pasipokaliwa na watu, na nchi yako iliyoharibika, hakika hasa utakuwa mwembamba, usiwatoshe wenyeji wako, nao waliokumeza watakuwa mbali.
Aha. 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 Yes. Hallelujah. Waliokumeza watakuwa mbali. Yeyote alimeza maisha yako akasema haitawezekana, Bwana nasema ashakukumbuka na hautawaona tena. Chochote walimeza chako watatapika kwa jina la Yesu. Wamemeza maono ya watu, wamesema haitawezekana, hiyo kazi haitawezekana.
Maisha itawezekana, hiyo wokovu itawezekana. Hao watoto wamepita lakini hawatasoma. Januari natangaza wanaenda shule. Hakuna mtoto wa nyumba hii ambaye atakuwa nyumbani Januari. Jehova ataachilia financial dominion, financial favor, financial grace. Watasoma kwa jina la Yesu, wataendelea kwa jina la Yesu. Aha.
Verse 20.
Yes.
Watoto ulionyang'anywa
Watoto walionyang'anywa
watasema masikioni mwako,
watasema masikioni mwako,
mahali hapa ni pembamba,
mahali hapa ni pembamba, hapanitoshi,
hapanitoshi, nipe nafasi nipate kukaa.
nipe nafasi nipate kukaa. Wote waliokuacha Bwana anarejesha one by one, one by one, one by one. Waligojea uanguke, lakini Bwana amekukumbuka. Waligojea uanguke, Jehova amekukumbuka. Watarejea one by one. Aha.
Verse 21.
Yes.
Ndipo utasema moyoni mwako,
That is the time you shall say in your heart,
ni nani aliyenizalia watoto hawa?
who gave me these children?
Na mimi nimefiwa na watoto wangu, nami ni peke yangu, nimehamishwa,
I have lost all my children. I am alone. I have been moved from one place to another.
nimetangatanga huko na huku.
Yes.
Tena ni nani aliyewalea hawa?
Uh-huh.
Tazama, niliachwa peke yangu.
Look, I was left alone.
Hawa je, walikuwa wapi?
Where did this come from?
Verse 22.
Yes.
Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitawainulia mataifa mkono wangu
Thus says the Lord Almighty. Look, I shall raise the nations my hand.
na kuwatwekea kabila za watu bendera yangu, nao wataleta wana wako vifuani mwao.
Uh-huh. Are you hearing me? You are struggling for your children. Watasoma nini? Bwana anasema amenyoosha mkono wake. Amenyoosha. Siku moja utashindwa, iliwezekanaje? Walienda university namna gani? Walisoma namna gani? Walisimamishwaje na Bwana? We serve a mighty God. We serve a mighty God. Lift your hand wherever you are. Say, I serve a mighty God. I serve a mighty God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. May God remember you today. The last moment God is talking to Abraham is Genesis 17. The 5 years, approximately, using that way, God did not talk with Abraham because he was walking with Noah. Because he was walking with Lot. Lot was a sinful man. Unasikia mpaka baadaye alilala na watoto wake wawili. Hallelujah. He slept with his two daughters. Akaulizwa na Abraham, sasa tuko hapa. Wewe kutoka tuanze kuwa na wewe, umeanza kubarikiwa na Mungu. Sasa naona una mbuzi, una ng'ombe. Na mimi wachungaji wako wanapokutana na wachungaji wangu, wanaanza kupigana. Na wao wakati unaenda pale hawaambii waachane na mbuzi za mzee ambaye alikuongoza mpaka hapa. Wewe bado unaendeleza hiyo vita. Abrahamu akamwita akamwambia, sasa hatuwezi tukakaa na wewe. Wewe chagua kwenye unataka kuishi. Akapandisha mahali juu. Akaambia choose kwenda milimani kule hakuna shida, ama uende Sodom na Gomora kwenye kumejaa baa, makahaba, walevi, malesbian, mahomosexuality. Lord said, there is where I am going. Hallelujah. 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 Lot went there. Now Abraham stayed in the mountain. Are you hearing me? Ndio nasikia Lot baadaye, manake yeye hata kama walikuwa wanatembea na Abraham, kuna roho alikuwa nayo ya dhambi, ya immorality. Mungu hakuongea na yeye. Wakati waliachana tu, Mungu akaanza kuongea na Abraham. Na kuombea siku ya leo, Jehova akusaidie. Jehova akusaidie. Kuna watu ukitembea na wao hawataweza kusaidia. Na ndio naona hata kama alisaidiwa na upako wa Abraham, alienda Sodom akabarikiwa sana, lakini yeye hakuhubiria watu injili zaidi ya nyumba yake. Abraham ana plea, anauliza Mungu, ukipata watu 50 Sodom na Gomora utaokoa? Mungu anasema nitaokoa. Mungu akasimamia watu wangapi? Watano, kwa sababu Lot alikuwa yeye, bibi yake na Wawili. Kwa hivyo Abraham alikuwa very sure, ikiwa mtu huyu ni wa Mungu, lazima akuwa amehubiria mtu mwingine mmoja. Are you hearing me? Are you getting the mathematics here? Ndio Abraham aliplead with God from 150 all the way to 5. Mungu akasema, if I need 5 people that trust in me, I shall save that city. Abraham akaketi akasema, Lot lazima akuwa amehubiria mtu mmoja katika the whole that city. Lakini haikuwa biashara ya Lot. Lot alikuwa ni mwenye raha. Haleluya. Alikuwa yeye na familia yake wenyewe. Haleluya. Haleluya. Na ndio baadaye bibi yake anakuwa pillar of salt. Anaangalia nyuma, maanake wao hawakuamini huyo Mungu. Baadaye yeye anaenda analewa. Lot analewa mpaka wasichana wake wanalala na yeye. Yeye alikuwa mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye wanazaa Moabites and the Edomites, kizazi ambacho kimelaaniwa. Mali yake na baraka yote inaondoka. Sasa the Bible says sio Lot alikumbukwa, Mungu akakumbuka Abrahamu akamuokoa Lot. Ukiwa hapa siku ya leo, muamini Bwana, huyo bibi yako ataokolewa, huyo ndugu yako ataokolewa, familia yako itakumbukwa. Inua mikono yako, mwambie Bwana, kwa sababu yangu kumbuka jamii yangu, kumbuka watu wangu, kumbuka familia yangu, uwaokoe. God remembers families and is able to deliver them. Are you hearing me? I want to now reach the final man. His name is a man by the name of Nehemiah 5 verse 19. He says, O Lord, remember me for the work I have done for these people. E Bwana, nikumbuke kwa ile kazi nimefanya mwaka huu. E Bwana, nikumbuke kwa ile maombi nimeomba mwaka huu.
Nehemia 5:19.
Yes.
Unikumbukie,
Unikumbukie Bwana.
e Mungu wangu, kwa mema yote niliyowafanyia watu hawa.
Oh my God. Kuna watu umesaidia hii mwaka. Kuna watu umehusika ukawaombea. Kuna ibada umekuja hapa. Kuna mfungo umeingia hii mwaka. Inua mikono yako Ezra, e Bwana unikumbuke kwa mema ambayo nimefanya mwaka wa 2019. E Baba unikumbuke kwa kujitolea nimejitolea. E Baba unikumbuke kwa kazi yako nimefanya hii mwaka. E Baba unikumbuke kwa sadaka ambayo nimetoa, kwa kusimama nimesimama na kazi ya Bwana. E Baba unikumbuke kwa injili ambazo nilisafiri. E Baba unikumbuke kwa injili nimehubiria watu wako. E Baba unikumbuke kwa watu niliwashika mkono kwa maombi. Unikumbuke na uachilie neema katika maisha yangu. Haijalishi ulipoteza, haijalishi uliona kama haina maana, mwambie Bwana, e Bwana unikumbuke. E Bwana unikumbuke. E Bwana unikumbuke. Nabii wa Mungu akaondoka, jina lake ni Isaia. Haleluya. Akaenda akamwambia Hezekia kwamba siku zako za kufa zimekaribia. Hezekia akaangalia kwa ukuta akasema, Bwana ukumbuke kazi ambazo nimefanya. Bwana akamwongezea miaka 15. It is not over until you tell God, remember me Father. Remember me Father. Remember me Lord. Hallelujah. Mungu si Athumani asahau kazi njema umefanya hii mwaka wa 2019. Kitabu cha Waebrania 6:10. Bwana si Athumani. Hebrews 6 verse 10. God is not unjust or unrighteous, that he will forget the labor you have done for the Lord. The team that came from Nairobi, I have had your basi yenu iliharibika barabarani, mkaja mkiwa mmesimama Mombasa. Don't forget, God is a gracious God. God is not unjust to see the work you have done in the kingdom of God. Aha, can you read?
Hebrews 6 verse 10.
Yes.
Maana Mungu si dhalimu
Mungu sio dhalimu kama wanadamu,
hata aisahau kazi yenu
hata aisahau kazi yenu nyinyi
na pendo lile Jina lake.
Na lile pendo mlilodhihirisha kwa jina la Mungu, mkaja kanisani, mkaja ibada za weekdays, ukajitolea kuabudu, ukajitolea na mali yako, ukajitolea na kila kitu kwa nyumba ya Bwana. Mungu sio dhalimu, anaangalia hiyo kazi. Hata kama kuna mahali ulisafi miaka mingi sana, Mungu sio dhalimu, asahau ile kazi umefanya ya Bwana.
Kwa kuwa mmewahudumia watakatifu,
Tumewahudumia watakatifu
na hata hivi sasa mngali mnawahudumia.
Na hata sasa mungali mnahudumia. Aha.
Verse 11.
Yes.
Nasi twataka sasa kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Aha. Aha. Aha.
Verse 12.
Ausi adumani asahau ile kazi umefanya kwa ajili ya wapendwa wa Bwana. Mungu wa amani akukumbuke siku ya leo. Jehova akujalie neema. Ile kazi yote umefanya hapa, aidha kwa praise and worship, aidha kwa kazi yote ya Bwana, kwa vyombo wakati wa crusade, kwa sadaka yako, kwa kuja kusikiza neno, kwa kuja kuombea kanisa, kuombea familia yako. Bwana sio adhumani. May God remember you today. May God remember you today.